Wafanyabiashara wa tiketi za vyombo vya baharini na wasafiri hali mbaya. Hii ni baada ya kubomolewa kwa vibanda vya kuuzia tiketi za kusafiria kwa vyombo mbalimbali vya majini na baadhi ya afisi zilizopo katika eneo hilo la bandari ya Malindi mjini Zanzibar. Zanzibar24 ilifunga safari hadi katika eneo la tukio na kujionea hali halisi, ambapo ilibahatika kuongea na wafanyabiashara wa eneo hilo na kutoa dukuduku la moyoni, wakionyesha kutofurahishwa na kitendo hicho na walikuwa na haya ya kusema.
Viongozi wetu wanatakiwa kutuangalia kwa pande zote, kama sisi ni wananchi wao. Hii ni sehemu yetu ya kazi karibu takriban miaka 20 au 25 tokea Salmini mpaka leo. Kama Salmini manake ni mheshimiwa, kuna kibanda ambacho kaanguka saini yeye. Kwa hiyo kama saini kaanguka rais, alafu leo inavunjwa kwa sababu ya rais mwingine, ni katika jambo ambalo wanahisi viongozi wanakosea. Mfano mdogo, Rais Magufuli alipoingia katika Jamhuri ya Tanzania ya Muungano, yupo kule aliahidi kuwalinda marais wenzi wao. Sasa kama hii hapa tunashangaa ofisi ambayo ya Turki imevunjwa nayo, kuna saini ya rais, tukiacha na huko kwingine. Lakini hata hivyo viongozi wanatakiwa sisi kutujali, kwa sababu sisi ni raia wao, au sisi tunajigamba kwamba ni Wazanzibari. Kwa hiyo watutafutie sehemu ambayo itakuwa mustakabali kwamba sisi itatuweka sawa katika sehemu hiyo. Sasa kama leo wametuacha kama mtu ambaye kafiliwa tu na mama yake au na baba yake, isiwe hivyo, kwa sababu hii serikali inatakiwa sisi wananchi wake kutujali.
Changamoto ni nyingi sana. La kwanza kwamba kwanza vijana. Unaona hapa wote vijana tunategemea hapa ofisi yetu hii sisi. Mafuta, kusafirisha. Kiukweli wametukandamiza sana. Alafu hawajatutafutia sehemu. Yaani wametuambia tuvunje, baadaye wao wamevunja tena usiku. Baadhi ya vitu vyetu vingine hatuvioni, tumeviacha humu ndani. Tumeacha kila kitu, vingine hakuna chochote humu ndani sasa hivi. Kwa hiyo tumebaki tuvunje wenyewe, tabata japo shaba. Serikali sina pa kuiambia kwa sababu ndo washaamua. Na ni maamuzi yao, siwezi kuyapinga maamuzi yao, lakini kiukweli watuangalie. Wameamua kufanya hivi, basi watafute kijisehemu tu ambacho cha kujishikiza, kwa sababu sisi vijana au lengo lao sisi tukavute bangi. Kikaba wao wanakuja sisi huko wanatukandamiza wao. Tukiiba wao wao tafarani huku. Haiwezekani. Kwa wao walikuwa tutafutie sehemu ambayo tujishikize. Tukienda mitaani wakabaji huko ndio sie. Usifikiri kwa wale wakabaji wanataka, wale hawataki. Lakini kutokana na hali ndio itakapokuwa ndio hivyo hivyo tu. Serikali bwana imetukandamiza kiukweli. Na asilimia kubwa sana vijana ndio wanaofanya kazi huku. Sio wazee, wazee sasa hivi ndio wanaondoka, sio ndio wanashika nafasi zao. Huo ndio halisia.
Mimi ni mmiliki wa ofisi zilizovunjwa hapa. Moto kwa kweli tumekutana nazo kwa sababu ndo tumevunjiwa, hatuna jinsi, ndo tushavunjiwa. Chanifahamu na changamoto ambazo tulikutana nazo, yani kwanza tumepewa muda mdogo. Yani tumepewa 2 weeks tuwe tushavunja hizi ofisi zetu. Na kwa kweli kumvunjia mtu ndani ya wiki mbili si vizuri. Hata huyo yani kama mtu umemkodisha basi hata akienda huko juu kwenda kukushtaki unaweza ukapewa hata miezi 3 mpaka 4. Kwa kweli tumeonewa shoti. Hatujaridhika na hili tukio lililofanywa hapa bandarini. Shauri wangu ndio tushavunjiwa, hatuna jinsi, tunaomba tu kama pata jengo hapa na sisi tupenyezwe hapa hapa, kama tutapewa kijiji nafasi, kama huyo mtu ambaye alohusika sa kuvunja hapa, kuna mtu kesha pointiwa apewe, kama patawekwa sawa na sisi tunaweza tukapewa nafasi, basi tunapokea.
Hii ndiyo hali ya bandarini kwa sasa, ambapo haijajulikana ni wapi wafanyabiashara hawa wataenda na wapi abiria watanunua tiketi za halali ili kuepuka languzi na usumbufu utakaoweza kujitokeza. Kwa habari hizi usiache kusubscribe Zanzibar24 kujipatia mengi yanayotokea ulimwenguni. Zanzibar24 kwa habari na matukio.